Yanga ndio story. Kufungwa Yanga ndio maana story imetokea kufungwa kwa Yanga.
Kwa hiyo unakiri kwamba Yanga ni
Yanga wameshatengeneza timu muda mrefu, wana kila kitu uwanjani. You understand? Simba wanatengeneza asilimia 80 hadi 90 wachezaji wao ni wapi?
Ndio. Ndio.
Ukianza kwa guarantee Simba leo ubingwa utakuwa una feli kwa sababu Simba wanajenga timu. Ikitokea Simba amepata ubingwa, wala kwao itakuwa ni faida. Lakini leo ukianza kuwapa pressure Simba kwenda kutaka ubingwa, utakuwa unawaonea kwa sababu kocha mpya, kocha yenyewe amekuja kutengenezea ufalme wake kwa sababu hajawahi kuwa kocha mkuu kwenye ngazi ya klabu.
Gamondi alikuwa ni kocha mpya na akachukua ubingwa.
Lakini Gamondi amekuta timu imeshasukwa, wachezaji wa Yanga ambao pengine walikuwa tofauti pale. Hii Simba imekuja kusukwa na kocha mpya, wachezaji asilimia 80 wapya. Kwa hiyo elewa kwamba swala la ubingwa, ikitokea Simba amepata ubingwa, wao wenyewe watasema tu I say tumeupata, lakini kupata ubingwa leo Yanga ubingwa wakikosa ni wao wameamua kukosa, kwa sababu Yanga wana kila kitu mkononi.
Kwa hiyo wewe unakiri kwamba ubingwa bado tunao na hao wazee.
Yanga wana kila kitu mkononi kwa sasa, ila bingwa utatokea mwishoni mwa msimu, utajua nani ni bingwa.
Na mimi ndo nawashangaa sana wachambuzi wengi. Mnaongea kitu fulani hata wewe pia ukiwepo umecharaza hapa mwanzo mwisho umesifia.
Wataje majina.
Swali dogo kama hilo, utaenda utakata kona, utarudi. Kama ushawasifia Simba na vijana wadogo moja mbili tatu kuliko timu nyingine, wape basi na
Nimeongea fact kwamba swala la ubingwa, nimesema swala la ubingwa hilo ni swala ambalo ni swala jingine. Mimi sio sheria haya bana, anything can happen, kwa sababu swala la ubingwa ni issue nyingine kabisa.
Naelewa. Naelewa.
Kuna mtu aliamini jana Man City angepasuka?
Hakuna.
Kuna mtu aliamini kwamba jana Madrid angepasuka magoli ya kutosha?
Kwa hiyo ngoja ngoja sasa.
Mpira ni kitu kingine mzee,
Kwa hiyo na sisi unatushauri usajili ujao tuende tukatafute vijana.
sio kwa shauri. Yaani mkiendelea na wachezaji wenu wale mlionao sasa hivi, hii Simba si mnaona inakuja mnaicheka, mtapasuka nyinyi kaka, mtapasuka nyinyi.
Basi inshallah panapo majaliwa tutakutana.
Yaani unaleta watu miaka 33 wanatembea na magongo pale kaka,
Hasa hao wazee wa miaka 33 hao ndugu yangu David.
alafu wanakataa eti kwamba hawajachochewa moto. Yao wachezaji wa Yanga walikuwa wanaomba see. Mechi imeisha.
Mimi mchambuzi usijimalize.
Ah, mimi unifundishi kazi kaka.
Mchambuzi usijimalize kwa sababu unachoongea hapa ni tofauti.
This is my job. Mimi hapa niko kwenye field yangu.
Na kuacha kwenye vile, lakini mchambuzi usijimalize.
Niko kwenye field yangu tofauti. Mimi siongee kama shabiki.
Mchambuzi unajimaliza.
Pale Simba inapofaa vizuri unasema ukwe. Yanga wanapofaa vizuri unasema ukwe. Wanapopu Yanga unasema ukwe. Wamepu Yanga uongo, maseka wao wanafanya nini? Huo ndio ukweli.
Kwa masteka wa Yanga wafanye kazi.
Sasa wewe Dube leo umemchukua huko kwa mbwembwe, hana hata goli, hana assist nini?